Amka, amka nenda kafanye kazi. Huwezi kupata mafanikio hapo kitandani. Huwezi kufanikiwa kwa kuendelea kulala hapo. Amka nenda kafanye kazi. Huu muda wa kazi. Huwezi kufanikiwa kwa kulala hapo. Hapo kitandani hakuna mafanikio. Amka kafanye kazi. Watu washaamka sasa hivi, wanaenda kufanya kazi. Amka kafanye kazi. Amka, acha uvivu. Huo uvivu ndio unaokufelisha na kukuweka kwenye mazingira ya umaskini. Uvivu ni tabia ya kupenda kupumzika wakati hujachoka. Ondoka hapo, nenda kafanye kazi. Huo uvivu utakupa umaskini. Uvivu utakuweka kwenye umaskini na maisha mabovu kupita kiasi. Amka kafanye kazi, wenzako wanaenda kazini. Acha uvivu, acha kufikiria, acha kuwaza. Nenda kafanye kazi. Hicho kitu, kila kitu unachokitaka hautokipata hapo kitandani, hautokipata hapo kwenye mkeka hapo ulipopumzika hapo, hutapata. Hautopata kwa kuongea tu, kwa kukaa hapo kwenye benchi. Hautapata kwa kukaa hapo kwenye TV, kuendelea kuangalia TV. Hautokipata hicho kitu kwa kusikiliza hiyo redio unayosikiliza hapo. Hao wenzio wapo kazini, na wewe toka nenda kafanye kazi. Toka nenda kafanye kazi, wenzio wapo kazini, amka. Lazima tukumbushane kila siku hayo mambo. Hali ni mbaya sana ya kimaisha, na vijana ndo nguvu kazi. Vijana wenyewe wameshakuwa wavivu, eh? Vijana wanataka kupumzika, vijana wanataka matokeo bila mchakato, vijana hawataki kufanya kazi, vijana wanachagua chagua sana kazi, hawataki kufanya kazi vijana kwa visingizio mbalimbali ambavyo havina faida. Ndugu yangu, unajichelewesha na unapoteza muda wako. Utakuja kujilaumu baadaye umri ukisogea, utajilaumu umri ukienda. Huo muda unaochezea sasa utautafuta sana na utatamani ungerudisha nyuma ili upate huo muda ukafanye kazi, na hutaweza tena, sababu muda utakuwa ushakutupa mkono. Ndugu yangu, kafanye kazi, acha kukaa hapo. Wewe unaniangalia ndio. Acha kukaa hapo, nenda kafanye kazi. Umenisikia vizuri sana. Acha uvivu, amka kafanye kazi. Lazima tukumbushane hayo mambo, maana hali imekuwa mbaya sana, vijana wamekuwa vivu sana. Amka kafanye kazi. Huwezi kupata hicho kitu kwa kulala hapo kitandani. Hutaweza kupata kwa kulala hapo kitandani. Toka nenda kafanye kazi. Wenzako wanaenda kufanya kazi sasa hivi, wewe unalalalala hapo vipi? Afu mtoto wa kiume unasubiri nini? Hebu amka nenda kafanye kazi ndugu yangu. Wakati mwingine lazima tukumbushane, tusioneane aibu. Umaskini ni mbaya sana, na umaskini unatokana na uvivu. Uvivu, zipo sababu nyingine mbalimbali. Kuna watu wamepata matatizo mbalimbali yaliyosababisha wasiweze kufanya shughuli zao, lakini walio wengi ni uvivu. Ni uvivu wa kufanya kazi, ni uvivu, wanawaza tu, hawapendi kufanya kazi. Wao kila kitu wanamwachia Mungu, kila kitu wanamwachia Mungu, hawafanyi kazi. Mungu ameshasema atabariki kazi ya mikono yako, atabariki kazi ya mikono yako, hatabariki mawazo yako, hatabariki maneno yako, atabariki kazi ya mikono yako. Nenda kafanye kazi, usimwachie Mungu. Kafanye kazi. Mungu mwenyewe na yeye anasubiri wewe utoke ukafanye kazi ili na yeye akakubariki. Abariki kazi yako, abariki mikono yako. Yeye alisema atabariki kazi ya mikono yako. Sasa wewe mbona unalala? Unataka kubariki hapo kitandani? Eh? Mbona umekaa hapo kwenye benchi hapo? Unataka kubariki hapo? Eh? Akubariki hapo kwenye benchi tu bila kufanya kazi. Nenda kafanye kazi na baraka za Mungu zitakufuata. Hakuna baraka ambazo nyuma yake hakuna tendo au mbele yake hakuna tendo. Usitake mafanikio bila mchakato, ndugu yangu. Nenda kafanye kazi. Kafanye kazi ndugu yangu. Leo tumekumbushana tu hayo mambo mepesi tu, wala hahitaji hata kutumia akili nyingi sana. Kila mtu anajua umuhimu wa kufanya kazi na kila mtu anataka mafanikio. Hata kama hasemi, kiuhalisia anataka. Hakuna mtu anayependa umaskini. Kafanye kazi ili ubadilishe maisha yako.